Naam, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya EAST_VINES. Tume langu umzima kabisa wa afya, nami niko fresh kabisa. Leo ni siku nyingine tena na ni siku nzuri kabisa. Hivyo basi niko hapa kukuletea update ambayo ni bomba kabisa. Hii ni update ambayo imetufikia muda sio mrefu kwenye meza za EAST_VINES. Na hii update nitazungumzia hapa watu wawili. Nitazungumzia CEO wa Konde Gang Music Worldwide, anafahamika kwa jina la Harmonize. Pia vile vile nitamzungumzia mwanadada legend au mwanadada muasisi wa mziki wa Bongo Flava upande wa wanawake. Hapa namzungumzia LADY JAYDEE. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kujua nini ambacho kimetokea kati ya hawa watu wawili, kati ya Harmonize na LADY JAYDEE. Hivyo basi itakuwa vizuri ukibonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa karibu na channel yetu na usipitwe na kila habari kila siku. My name is El Chapo. Let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni update ambayo inamhusu Harmonize pamoja na bidada LADY JAYDEE. Hivyo basi Harmonize kama tunafahamu kwamba ndiye mwanamuziki bora wa hapa Bongo, anafanya vizuri kabisa katika hiyo lebo yake. Na pia vile vile anajaribu kuinua vijana mbalimbali kama wakina Chinga ama wakina Country Boy, wakina Ibra na wengine wengi kibao, kina Angela. Hivyo basi siku hii ya leo Harmonize ameweka wazi na kusema kwamba kwa hapa Bongo hakuna mwanadada ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava upande wa wanawake na upande wa kina dada kwa ujumla. Yaani hapa kwa upande wa wanawake hakuna mwanadada ambaye anamkubali na ambaye amefikisha Bongo Flava mbali kwa upande wa wanawake. Na ameweka wazi na kusema kwamba ndiye mwanamuziki bora kwa upande wa kike kwa upande wake. Yaani hapa namzungumzia yule mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la LADY JAYDEE. Hivyo basi akaweka wazi na kusema kwamba ndiye msanii wa kike mwenye mafanikio mengi zaidi hapa Bongo. Yaani kwa wasanii wote wa kike wa hapa Bongo hakuna mwanamuziki yoyote wa kike ambaye anamfikia LADY JAYDEE kwa mafanikio. Pia vile vile akisema kwamba itachukua takriban miaka 20 kwa mwanamuziki wa kike wa hapa Bongo kumfikia LADY JAYDEE, kwa sababu LADY JAYDEE amefanya mambo mengi makubwa na muziki wake umefika mbali zaidi. Hivyo basi amejaribu kuwainua wanawake wengi na mpaka sasa hivi wanawake wamekuwa wengi kwenye tasnia hii ya muziki. Hivyo basi akaendelea kusema kwamba yeye na LADY JAYDEE wataandaa kibao chao ambacho kitakuja hivi karibuni, lakini kwa sasa yeye Harmonize yupo kwenye project yake ambayo anaikamilisha yeye pamoja na Wizkid. Hivyo basi baada ya hiyo project kuisha ataingia upande wa LADY JAYDEE. Hivyo basi LADY JAYDEE ndiye msanii bora wa kike kwa upande wa Harmonize. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusu Harmonize kumsifia LADY JAYDEE na kusema yeye ndiye mwanamuziki wake bora wa kike. Watu wengi wameshangaa kuona kwa nini amempa LADY JAYDEE, kwa nini asingempa msanii wake Angela, lakini watu wameshangaa kuona yeye amempa wadhifa mkubwa LADY JAYDEE. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section. Pia vile vile hakikisha una like, una share pia ili wenzako pia wapate kuona nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia cha muhimu zaidi ni kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa karibu na channel yetu na usipite na kila mwendelezo wa habari tofauti tofauti kila siku. Jina langu ni El Chapo, I'm out. Peace.